Asante, asante sana.
Okay, mtu anayekutazama sasa hivi anatakiwa, let's say ni mgeni kwako, hajawahi kukujua, anakuona kwa mara ya kwanza, anashangaa wewe Bongo5 umemweka huyo kaka. Hebu jiintroduce wa Tanzania wakujue pamoja na Afrika Mashariki na dunia nzima.
Alright, mi naitwa Amri Aliamini Athman, lakini jina la kutafutia ugali naitwa Amri The Business. Mi ni Chief Executive Officer wa timu Mtaa kwa Mtaa Music Distribution.
Okay, mtaa kwa mtaa. Mtaa kwa mtaa ni kitu gani?
Mtaa kwa Mtaa ni platform ambayo ina deal na mambo ya distribution nyimbo za wasanii. Tunasambaza nyimbo za wasanii mtaani kwenye library, bodaboda, bar, club, kwenye magari ya mikoani, lakini pia tunafanya event ndogo ndogo na tunafanya pia road show. Vijana ninao ambao ninao permanent. Mazingira ambayo nilikuwa naishi mara ya kwanza ni mazingira ambayo ni magumu sana kwa vijana mtaani, kwa sababu wao walikuwa wanakaa tu maskani, hawana kazi za kufanya, wanacheza kamali, wanacheza sijui pool table, sio wanafanya nini. So hii movement ya mtaa kwa mtaa nilianza mimi mwenyewe kama mimi. Lakini nikakaa nikasema kwa nini nisiajiri vijana wenzangu ambao wapo mtaani. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kuinspire vijana kuja kwenye hii movement ya mtaa kwa mtaa, lakini nilibahatika kupata vijana kama 20 ambao nilianza nao, lakini baada ya kuingia nao mtaani, waliporudi manyumbani wakawahadisia wenzao, basi wenzao nao wakaja. Na pia nilijaribu kufanya interview baadhi ya station, baadhi za TV, na nikatangaza kwamba nahitaji vijana wengi. Walikuja vijana zaidi ya 500 kujiunga na mtaa kwa mtaa, lakini niliangalia vijana ambao wanawahitaji, nilipata vijana 200. Nilianza kazi nao vijana 200, lakini pia kwenye watu wengi kuna mambo mengi, kwenye vijana wengi kuna mambo mengi. Sasa kila kijana ana akili yake, ana mapungufu yake, ana nini. Kwa hiyo sasa hivi mtaa kwa mtaa imebaki na vijana 100. 100. Vijana 50 ni kwa ajili ya kudistribution nyimbo, vijana 50 kwa ajili ya kurequest either video za wasanii, audio na kupost kwenye social media kama Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp, hivyo.
Kwa hiyo kumbe zile message nasikia mtu ana request ngoma kwenye radio, kumbe ni moja ya vitu vyako ambavyo unafanya.
Ya, ni moja ya vitu vyangu pia. Tunachokifanya sisi, kwanza kwa wasanii wadogo hatupo sana kwa ajili ya kupata. Sisi tuna wasupport kwa sababu hela ambao wanachangia wao ni ndogo, afu sisi tunatumia effort kubwa, tunatumia energy kubwa sana kwao. Kwa hiyo sisi labda kwa wasanii wakubwa kidogo wao ndio watakiwa wachangie, ila sasa sisi tunaingia mkataba na msanii, anatuletea nyimbo yake, tunakubaliana naye kwamba nyimbo tutaifanya kwa shilingi ngapi kuisambaza, lakini wakati tunaisambaza pia lazima tunakuwa tuna msimamizi ambaye katupatia yeye msanii kwa ajili ya kumpa feedback kwamba nyimbo yake leo imesambazwa hapa na hapa na hapa. Na ni nyimbo nyingi sana ambazo tumesambaza na zimehiti.
Nitajie nyimbo zako 5 ambazo ulisambaza ukasema yes, kweli mtaa kwa mtaa.
Asante. Kwanza nyimbo ambayo imeni-inspire kuanzisha hii mtaa kwa mtaa ilikuwa ni nyimbo ya Spince Seme ambayo alifanya na Alikiba, inaitwa Ayaya. Ile nyimbo nilianza kuisambaza mtaani tu kwanza. Ilianza kuhiti mtaani, baada ya mwezi mmoja ndio ikaanza kustand baadhi ya television na radio station. Kuna nyimbo nyingine ya Shebi Love inaitwa Baikoko, pia tumeisambaza mtaa kwa mtaa na alifanya na Beka Title.
Fanya na Beka.
Ile tulianza kuisambaza kwanza mtaani. Ilivyohiti mtaani ndio ikaanza kuchezwa baadhi ya stations za TV na radio. Kuna nyimbo ya Matonya inaitwa Mule Mule, pia tumeisambaza.
Unanimaliza.
Unanimaliza iko na Rich Mavoko. Pia kuna nyimbo inaitwa Kaja Mwenyewe ni ya dada yetu anaitwa Sister Faye, pia tumeisambaza. Kuna nyimbo ya Billnass inaitwa Sina Jambo, lakini way back pia kuna nyimbo ambayo inaitwa Chapozi.
Okay. Chafuo.
Ya, kuna nyimbo ya brother Jmo inaitwa Pesa ya Madafu.
Okay.
Ni nyimbo ambayo tulipata wakati mzuri sana pia, hata nguvu ambayo aliweka ilikuwa ni ndogo, lakini tulikuwa kama tunasambaza kama tunasukuma mlevi, kwa sababu nyimbo ilihit na ilishika. Pesa Madafu ukimuelezea mtu yoyote, sidhani kama hiyo ngoma haifahamu. Kwa hiyo zipo ngoma nyingi ambazo kwamba nikianza kuzielezea kipindi kia kitakuwa kidogo, kwa sababu ngoma ni nyingi sana.
Kuna katikati kidogo nilipataga story kama za kunyapia nyapia kwamba ulishawahi kufanya kazi na Nay wa Mitego na ulisupport ngoma yake.
Right?
I don't know ni ngoma gani, sikumbuki vizuri, ila utanikumbusha. Ulisupport kazi yake, lakini baadaye wewe na Nay mkazinguana. Tuanze kwanza na Nay. Ni ngoma gani ulisambaza mtaani?
Nay nilisambaza nyimbo yake inaitwa Mapenzi Pesa.
Mapenzi Pesa.
Ya Mapenzi Pesa ya na Diamond.
Yeye na Diamond. So we na Nay mkazinguana baadaye. Nini kilitokea
Mimi na Nay hatujazinguana, ila Nay kanizingua mimi. Sina uwezo wa kuzinguana mimi na yule jamaa. Kwanza kazi hakunipa yeye, kazi alinipa Diamond. Diamond alinipigia mimi simu na akaniunganisha na Nay, kwa sababu Nay bado mimi nilikuwa sina mazoea naye. Mimi nilikuwa na mazoea na Diamond. Diamond alinipigia simu akaniambia, brother, njoo hapa THT. Kuna nyimbo uisikilize, tuifanyie promotion. Kufika pale ndo nikakutana na Nay, tukazungumza naye kuhusu budget ya kuisambaza, anilipa hela yangu yote. Actually nyimbo niliichukua niliisambaza, lakini baada ya kama siku 4 Diamond akatoa nyimbo inaitwa Nana, kafanya na Mr Flavour. Ile nyimbo Diamond akanipigia tena mimi simu akaniambia, Amri, nahitaji vijana 100 kwa ajili ya kufanya promotion ya hii nyimbo. Kwa hiyo fan base ilikuwa ni kubwa sana kuliko hii ya Nay. Hata budget ambayo nilichukua kwa ajili ya kusambaza nyimbo ya Nay ni ndogo kuliko ambayo nimechukua Diamond kusambaza nyimbo na Mr Flavour. Kwa hiyo ikawa kama imeiua ile nyimbo. Kuna studio moja hivi, sitahitaji itakuwa ni promotion. Nilisahau CD za Nay kama 2. CD zake ambazo alikuwa na distribution. Nay alivyokuta zile CD pale akanipigia mimi simu moja kwa moja. Amri vipi, poa, inakuwaje fresh? Ina maana wewe nyimbo yangu isambazi, nimekuta CD zangu studio fulani, inakuwaje mambo haya? Akamwambia no, bana kweli mimi hiyo studio nilikuwepo jana hapo, lakini tulikuwa kuna birthday na vile vile mambo yalikuwa sio mambo, kwa sababu hapo tulikuwa hatunywi maji, tunakunywa vyombo, kwa hiyo kidogo tulilewa, nilisahau CD zako mbili kweli hapo. Ah no, wewe hujasambaza nyimbo yangu, CD unagawagawa, unatupa tupa kwenye nani nani nani. Sasa mimi nilikuwa niko vyombo, acha alikata ananipigia simu, kwa majibishano hayakuwa mazuri. Mwisho wa siku ikawa hivyo, lakini mimi sina kinyongo na ule jamaa. Hata akinitafuta kwa ajili ya kazi nyingine kwamba nilipie kazi ile, niko radhi kumsambazia nyimbo yake moja bure, ili mradi kumsafisha, kwa sababu bado ana kinyongo na mimi. Mpaka WhatsApp kani block. Hivyo mdogo wangu, mimi sina tatizo na wewe, unaweza ukanicheck na pia ukaniletea nyimbo yako nikakusambazia for free, ili ufute kinyongo chako, kwa sababu wewe ni mtu ambaye nakupenda na unajua, kwa sababu nakufahamu wewe way back kabla hujakuwa star. Mimi ni kaka yako Amri the Business.
Kumekuwa na vijana wengi katika entertainment way.
Swali zuri. Nilishawahi kufanya hivyo lakini nikapata matatizo kidogo, kwa sababu nilikusanya baadhi ya vijana, niliandika proposal nikapeleka kwa Mheshimiwa Zungu, na kweli ile pesa ikatoka kwa ajili ya ile movement. Nilifanya ile movement, lakini kilichokuja kutokea kilinivunja moyo kufanya hata hicho kitu ambacho nataka kukifanya, kwa sababu watu niliwaalika actually ni wao mateja walikuja kwenye hiyo event kwa ajili ya kuwasaidia wao, lakini waliondoka na mpaka vyombo kwenye hiyo sehemu ambayo tulifanyia hiyo event.
Okay.
Umeona?
Kwa hiyo
Kwa hiyo ikanivunja moyo kufanya hiyo jambo lenyewe ambalo nataka nifanye. Jamani, sijafanya hata jambo lenyewe kulifanya, nyinyi mmekuja kwenye hiyo issue mmeondoka mpaka sufuria. Sasa tutafanya kitu gani tena? Kwa hiyo ilinivunja moyo.
ila wale mara nyingi mwanzo inakuwa ngumu, inaonekana ungekuta subira kwao.
Sasa nilikuwa na vitu vingi sana na nisingeweza kufanya vyote kwa pamoja, kwa sababu hii mtaa kwa mtaa yenyewe bado ni changa, nahitaji iendelee kustand, nahitaji yani iendelee kuwa kubwa zaidi, kwa sababu tuna mambo mengi makubwa sana ambayo tutataka kuyafanya hapo mbeleni, na tuna platform nyingine mpya kabisa ambayo soon tutakuja kwenu tena hapa kwa ajili ya kuitangaza, kwa ajili ya kuwasaidia tu hao wasanii, pia kuwasaidia hao ndugu zetu ambao wanatumia madawa ya kulevya.
Ila jitahidi
Ila pia tunashukuru kwa viongozi wetu kama Paul Makonda, ka inspire sana watu wengi kuacha madawa ya kulevya, kwa sababu mimi pia ni mwathirika, lakini mimi mwathirika wa viroba na pia vimefungiwa. Kwa hiyo tunashukuru sana pia kwa rais wetu Magufuli.
ya promo tena for free cause
Simu yangu ingekuwepo hapa ningekuonyesha chat ambazo na chat na Chidi Benz, kwa sababu Chidi Benz nilianza kumsupport kabla hata hajaingia kwenye music. Mimi zamani, labda nikwambie, mimi zamani nilikuwa naimba. Kipindi hicho AVC, kina Brother Juma Nature wanatoka kwao Temeke, kina Inspector Harun wanakuja AVC. Chidi Benz alikuwa ananishangilia mimi ninavyopanda kwenye stage naimba. Yeye alikuwa anacheza basketball. Kwa hiyo ni mtu ambaye namkubali, najua kama mimi namkubali na tunasapotiana na mpaka kesho tuna chat, tunapeana ushauri, nampa ushauri, ananiomba msaada, nikiwa nacho namsaidia. Ni mtu wangu wa karibu. Ile nyimbo yake na Q Chief nimeisambaza bure Kwa gharama zangu, japokuwa yeye na management yake niliwaambia wachangie kiasi fulani kwa ajili ya mimi kuwapa vijana nauli ya kufika hapa kwenda sehemu nyingine, lakini hawakutoa kile kiasi ambacho walisema wao watatoa. Lakini kwa mapenzi yangu, kwa mahaba yangu, kwa kaka yangu Chidi Benz, niliamua mimi kumsupport for free. Kwa hiyo ile muda mimi nilisambaza free, labda tu kwamba kwa kipindi ambacho wanatoa kilikuwa ni kigumu, ndio maana haijaenda, lakini nilisupport tena kwa 100% na mpaka kutoa pesa yangu mfukoni kwa ajili ya Chidi Benz.
Chidi.
Anajua na mahaba na yeye. Chidi Benz, nakupenda sana brother.